Waswahili wanasema samaki mmoja akioza wote wameoza. Ni misemo ya zamani. Si lazima samaki mmoja akioza wengine wote waoze. Wako watumishi wa jeshi la polisi wanaochapa kazi kwa juhudi na maarifa, wanaoipenda kazi yao, lakini wako wachache ambao wanachafua taswira ya jeshi la polisi. Kwa hiyo serikali na jeshi la polisi na kamati ya usalama ya mkoa itaendelea kushirikiana nawe kamanda katika kuhakikisha kwamba wale wachache nao, kama ulivyosema carrot and stick, basi ile stick inaweza kutumika kuwarejesha katika mstari ulionyooka. Jambo la pili, nataka muelewe kwamba serikali ya Rais Samia, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanya jitihada za kila namna katika kuimarisha jeshi la polisi, liwe jeshi bora, jeshi la kisasa, jeshi lenye uweledi, lenye vifaa vizuri, kama ambavyo tumeona hapa kukiwa na maandamano yale yasiyozingatia sheria, maana sheria ya nchi inakubali maandamano, maandamano ya haki na amani yanayofuata utaratibu, yanayofuata kibali, lakini maandamano ambayo hayajapangwa, yenye viashiria vya kuharibu hatari usalama wa nchi, usalama wa mkoa, hayawezi kuwa maandamano yanayoweza kukubalika. Serikali inapojitokeza hali ya namna hiyo, tutaendelea kushauriana na waandamanaji, na ikitokea iko haja ya kudhibiti maandamano hayo, serikali ya mkoa itadhibiti maandamano ya namna hiyo ili kurejesha amani na kufanya wanamwanza waishi katika maisha bora na salama. Kwa hiyo serikali ya Rais Samia inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali ili kuimarisha jeshi letu. Ujenzi wa nyumba bora na za kisasa katika mkoa wa Mwanza unaendelea kufanyika. Magari kwa ajili ya jeshi la polisi yanaendelea kununuliwa. Hata hivi karibuni niliwahi kwenda Sengerema, nilimuona OCD wangu wa Sengerema katika gari jipya kabisa la kisasa. Kwa hiyo nina hakika kabisa atalitumia vizuri katika ulinzi na usalama wa watu na Watanzania wa Sengerema. Lakini pia serikali ya Rais Samia imeendelea na jitihada ya kupandisha vyeo askari wa kada mbalimbali. Katika kipindi cha miaka 3 cha Rais Samia, kama yuko askari wa jeshi la polisi ambaye hajapata cheo kinachomstahili, basi huyo labda atakuwa amelogwa huyo. Lakini kwa hakika askari wote wanaostahili kupata vyeo kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya juu wamepata vyeo, na ni jambo ambalo lilikaa kwa muda wa miaka mingi sana. Kwa hiyo Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nimesimama hapa kutoa pongezi zangu za dhati kwa wale askari 9 ambao leo wametukusanya hapa kwa niaba ya wengine, wakiwa wanatunukiwa tuzo maalum kwa ajili ya sifa na utambuzi wa kazi zao. Niungane na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza kuwapongeza sana kwa uhodari wao, na bila shaka wakati zinatajwa sifa zao na hata walivyotokea mbele yangu, nimeridhika kwamba wao kwa awamu hii wanafaa kupewa zawadi na sifa ambazo zimetangazwa, na nawapongezeni sana. Nimetambulishwa mmoja kati yao, mkaguzi wa kata ambaye amefanya mikutano na wananchi zaidi ya 300, takwimu ambazo zimenivutia sana. Wako baadhi ya viongozi wa serikali ambao wanawajibika kufanya mikutano, kukutana na wananchi, lakini hawajafikia rekodi ya mkaguzi huyo wa kata. Kwa hiyo naungana na Inspekta Jenerali wa Polisi kuwapongeza na kumpongeza huyu kwa niaba ya wengine, na kwa kuwa alipewa zawadi ya cheti na fedha taslimu, bila shaka shilingi 500,000, na ofisi yangu na mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kutambua mchango wake mkubwa kwa kufanya mikutano mingi ya community engagement, jambo ambalo tunalisisitiza sana ndani ya serikali.
Ukisoma ilani ya uchaguzi ibara ya 104 mabano che inaielekeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kuunda ushirikiano baina ya wananchi na jeshi la polisi kupitia polisi jamii. Na leo ninafurahi kwamba almost kata zote za mkoa wa Mwanza wako wakaguzi ambao wanashikilia na kuongoza madawati haya ya polisi jamii. Na kwa kazi mzuri ya mahusiano iliyowekwa na askari huyu, naungana na Inspekta Jenerali wa Polisi nami pia kumzawadia shilingi 500,000 kwa kazi mzuri ambayo ameifanya. Lakini miongoni mwa wale watu 9 pia nimevutika sana na askari wa usalama barabarani ambaye bila shaka amewakamata bodaboda, bajaji na wenye magari zaidi ya 1500. Nina hakika kule barabarani huyu atakuwa anaitwa Mnaa. Lakini kwenye kazi za serikali huyu ni mtu ambaye amefanya kazi mzuri na tunawajibika kumpongeza. Niungane na Inspekta Jenerali wa Polisi pia ofisi yangu kumzawadia shilingi 500,000 ili kutambua mchango wake kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo hii haina maana kwamba wale wengine 9 na wengine wote hawajafanya kazi mzuri, la hasha. Lakini katika mashindano lazima mshindi namba 1 awepo, namba 2 awepo, mpaka namba 9. Kwa hiyo tatu bora yangu kwa leo nikiwa nimetaja watu wawili hawa, ni kazi ambazo zimenivutia kwa sababu ndizo kazi ambazo ofisi yangu na wakuu wa wilaya tunazifanya katika kuhakikisha kwamba usalama wa wanamwanza unakuwa wa kudumu. Ninawapongezeni tena. Lakini nimpongeze Inspekta Jenerali wa Polisi na wewe kamanda kwa kuandaa tuzo na zawadi. Hii ni motisha mzuri sana kwa askari wetu wa jeshi la polisi. Nakumbuka wakati nasoma shule chuo kikuu, tulikuwa tukifundishwa kwenye masuala ya management juu ya Maslow hierarchy of need, kwamba katika ile pyramid ya hierarchy of need iko kitu inaitwa physiological need. Polisi anaweza kupewa mshahara, anaweza kuwa na chakula, anaweza kuwa na nyumba ya polisi, lakini katika uhamasishaji na kujenga hamasa, miongoni mwa mambo muhimu ni kutoa motisha inayoweza kuwajenga kisaikolojia askari wa jeshi la polisi, lakini pia watendaji wengine nchini. Kwa hiyo tuendelee tubaini askari wa namna hii, sio tu katika ngazi ya mkoa. Makamanda wa polisi wa wilaya mko hapa, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, pia niwaelekezeni kubaini jitihada za askari wenu wa chini ili muweze nanyi kuandaa shughuli za namna hii katika ngazi za wilaya ili kuweza kutambua mchango wa vijana wetu wanaofanya kazi nzuri.